Mkoa wa Mara asilimia 81.94 wamejiandikisha. Mkoa wa Simiyu asilimia 81.78 wamejiandikisha kama ilivyokusudiwa. Mkoa wa Rukwa takriban asilimia 64.58 wamejiandikisha. Jumla kuu ni takriban asilimia 94.83 ya Watanzania kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea wameweza kujiandikisha kama ilivyokusudiwa ya takriban asilimia. Jumla ya Watanzania milioni 32,987,579. Kati ya hao Watanzania milioni 31,282,331 wamejiandikisha. Hii ni sawa na asilimia 94.83 ya kama ilivyokusudiwa wamejiandikisha. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mikoa yote 26 imefanya kazi nzuri sana katika zoezi hili la uandikishaji. Matokeo haya yanaonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha ikilinganishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo waliandikishwa wapiga kura milioni 19,681,259 tu, sawa na asilimia 86 ya lengo lililokuwa limewekwa la kuandikisha wapiga kura takriban milioni 22,916,412. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji mkubwa wa uelimishaji na uhamasishaji katika ngazi zote za muhimu ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia. Ofisi za wakuu wa mikoa wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Ofisi za wakuu wa wilaya na mamlaka zote za serikali za mitaa imefanya kazi kubwa sana. Lakini ninyi ndugu wanahabari mmefanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu kwa Watanzania kuweza kujitokeza. Ndugu wanahabari, kufuatia matokeo hayo mazuri ya uandikishaji, nichukue fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza Watanzania wote waliojitokeza kujiandikisha kwa kuwa tayari wamepata sifa ya kisheria ya kutekeleza haki yao ya kikatiba ya kuchaguliwa na kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wanaowataka wenyewe ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura. Aidha, ninawashukuru wadau mbalimbali wakiwemo vyombo vya habari, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, taasisi za kiraia, wasanii, vyama vya siasa na wadau wengine kwa kuwahamasisha na kuwaelimisha Watanzania wenye sifa kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilishwa kwa zoezi la uandikishaji, orodha ya wapiga kura sasa inabandikwa kuanzia leo katika sehemu za matangazo ya uchaguzi kwenye vijiji na mitaa ili kuwezesha wananchi wakague orodha hiyo ili kuomba aidha kurekebisha majina, kubadilisha taarifa zilizoko katika orodha hiyo au kufuta jina lililoorodheshwa kwa vile aliyeorodheshwa amefariki. Ukaguzi huo utafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hivyo wananchi wote waliojiandikisha ni muhimu mkajitokeza kuhakiki orodha hiyo. Ndugu wanahabari, napenda kutoa rai kwa wananchi wenye sifa za kuchaguliwa kuwa viongozi wajitokeze kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria na haki yao ya kikanuni ya kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi huu unaokuja. Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika ndani ya siku 7 kwa tarehe nilizozitaja. Niwasisitize vyama vya siasa kuhamasisha wananchi kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili kanuni za uchaguzi.
Ili kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unaendelea kuendeshwa kwa misingi ya sheria, misingi ya kanuni zilizowekwa kwa uhuru na haki kwa wananchi wote wenye sifa waweze kushiriki. Wakati wa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, hakikisheni wagombea wote wanahudumiwa kwa wakati, pasiwepo na changamoto zozote katika maeneo yenu. Hakikisheni vyama vyote vimepata maelekezo sahihi kuhusu uchukuaji na urejeshaji wa fomu pamoja na hatua nyingine za uchaguzi. Nendeni mkajenge utamaduni wa kukutana na wadau wenu wakati wa utekelezaji wa hatua hizi muhimu mbalimbali za uchaguzi. Nina imani ushirikiano huu utaendelea katika hatua zinazofuata, ikiwemo kuwahamasisha Watanzania na kuwaelimisha wananchi waliojiandikisha kujitokeza kwa wingi tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura. Nitoe wito kwa wadau wote kuwa nguvu na mikakati iliyotumika katika uandikishaji iendelee kutumika kuelekea siku ya kupiga kura, yaani tarehe 27 Novemba 2024, ili wananchi wote waliojiandikisha wajitokeze kupiga kura kuwachagua viongozi wanaowataka wenyewe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa taarifa hiyo ya kina kuhusu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura.